Bless you.
They have been only able to get a small picture. Mungu awabariki.
I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I am happy to be here.
Nina furaha kuwa hapa.
To those that were not here Friday
Kwa wale ambao hawakuwepo hapa siku ya Ijumaa
and today, we welcome you.
na leo tunawakaribisha.
And we trust we have a wonderful time
Na tunaamini tutakuwa na wakati wa baraka
once again in the name of the Lord Jesus.
mara nyingine tena katika jina la Bwana Yesu.
Some of you are quiet. Maybe are they not hearing me?
Baadhi yenu mko kimya, nafikiri labda hamnisikii ninapoongea.
Amen.
Amen.
That is 20%.
Hiyo ni 20%.
Amen.
Amen.
That is 70%.
Hiyo ni 70%.
Amen.
Hapo sawa. Asilimia na kuzidi, 100%.
Where God is,
Mahali alipo Mungu
there is noise.
kuna kelele.
Amen.
Amen.
So we want to dedicate Micaiah.
Kwa hiyo tunataka tumweke wakfu Mikaya.
So we want to say it's not Elias.
Kwa hiyo tunataka tuseme sio Elia, Elia.
It's Eliah. Okay.
Yeah.
So it's Micaiah.
Ni Mikaya sasa.
A wonderful prophet.
Nabii wa ajabu.
So as they bring the child,
Kwa wanapomleta huyo mtoto,
Jesus never baptized children.
Yesu hakubatiza watoto wadogo.
And that's where Brother Branham got the doctrine to say,
Hapo ndipo ndugu Branham alichukua fundisho la kusema
we also do not baptize children.
kwamba na sisi pia hatubatizi watoto wadogo.
We hold them up and give them back to the Lord.
Tunawashika mikononi na kumrudishia Bwana.
And that is dedication.
Na huko ndio kuweka wakfu.
Amen.
Amen.
So bring them in.
In, bring them in, bring the little ones, things of
Bring them in. Bring the little from fields of sin. Bring them.
in,
Oh, bring them.
bring them in,
Bring the little ones to Jesus. Bring them in.
bring them in, bring them,
Why don't you bring? Oh, bring the little from the fields of sin.
bring
Oh, bring.
in, bring them in,
Why don't you bring them? Bring the little ones to Jesus.
to ones to Jesus.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Brother Micaiah.
Ndugu Mikaya.
Oh my, what is his surname?
Lo, jamani, anasema nini? Jina lake la ukoo.
His surname?
Jina la ukoo.
Bondara.
Bundala. Bundala.
He is very handsome.
Mzuri sana, anapendeza.
And amen. So let us bow our heads for a word of prayer.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Precious Heavenly Father,
Mungu wetu wa thamani,
Almighty God, in my hands I hold a wrapped gift.
Mungu mwenye enzi, mikononi mwangu nimebeba zawadi.
As the world today celebrates Christmas,
Wakati dunia leo inasherehekea Krismasi,
we take advantage of this holiday
tunatumia fursa ya likizo hii
to gather as the bride to worship you.
kukusanyika kama bibi harusi kukuabudu.
I hold this baby in my hands,
Namshikilia mtoto huyu mikononi mwangu
a gift you have given our brother and our sister.
ambaye umempatia ndugu yetu na dada yetu.
Dear Lord Jesus Christ, they have done well
Bwana Yesu Kristo mpenzi, ambaye umewezesha yote.
to realize they cannot raise this little one,
Wamefanya vizuri kutambua kwamba hawezi kumlea mtoto huyu,
but they need your help.
lakini wanahitaji msaada wako.
So in dedication, we take little Micaiah
Kwa hivyo katika kuweka wakfu tunamkabidhi Mikaya
from their hands and put it in the hands of Jesus.
kutoka mikononi mwao na kumweka mikononi mwa Yesu Kristo.
They are the safest hands we know of.
Tunajua hiyo ndio mikono salama tunayoifahamu.
Protect him, Lord, from sickness.
Mlinde Baba kutoka umwepushe na magonjwa.
Protect him from mischief.
Mlinde na ubaya wowote.
Protect him from the things that are thrown out there in the world.
Mlinde na mambo yote ambayo yanaweza kutupiwa kutoka ulimwenguni.
If your coming tarries,
Kama wakati wako utakawia kuja,
may he grow to be a good boy,
jalia akue awe kijana mzuri,
maybe a minister in the house of God,
huenda awe mhudumu nyumbani mwa Bwana,
maybe a deacon, maybe a song leader,
labda shemasi ama kiongozi wa sifa,
something of biblical proportions.
kitu fulani ambacho kinatokana na Biblia.
May he be a blessing to his parents.
Jalia awe baraka kwa wazazi wake.
I pray you give the parents the wisdom,
Naomba kwamba utawapa wazazi hekima,
the know-how to raise this boy
wajue namna gani ya kumlea mtoto huyu
in the fear and admonition of God.
katika hofu ya Mungu.
Give them the resources,
Jalia wapate vya kuweza kumtunza navyo,
the finances, the food,
fedha, chakula, nguo,
the clothing, that this child may grow, Father.
kwamba mtoto huyu aweze kukua Baba,
Go to the right kind of school.
aende shule iliyo sahihi.
May they not lack anything.
Hebu jalia wasiruhusu chochote,
But like Amram and Jochebed,
lakini kama Amram na Yokobed, jinsi hebu wamlee mtoto huyo vizuri.
they be good guidance to this boy. We pray as we take this child,
Na tunaomba tunapomchukua mtoto huyu na kumweka mikononi mwa Yesu Kristo.
put him in the hands of Jesus Christ. Amen and amen.
Amina na amina.
Amen. God bless you. Praise the Lord. God bless you.
Mungu awabariki.
Oh my.
Lo jamani,
Yeah. I believe that that boy is blessed.
naamini kijana huyu mdogo amebarikiwa.
I traveled over 3,000 kilometers
Nimesafiri karibu kilomita 3,000
to come and dedicate him.
kuja kumweka wakfu.
Amen. We want to appreciate the pastors,
Nataka kuwashukuru wachungaji wote,
Pastor Msuya, our elder here from Life Tabernacle,
Mchungaji Msuya, mzee wetu hapa kutoka Maskani ya Uzima,
the ministers.
wahudumu wote huko,
We really appreciate you.
kwa kweli tunawathamini wote.
We appreciate the local elders,
Nathamini wazee wengine wa kanisa
the helps and the governments
wanaosaidia wote wa ofisi zote
for these meetings, for standing with the pastors
kwa ajili ya mkutano huu, kuweza kusimama na wachungaji kufanya mkutano ifanikiwe.
to make the meetings a success. We want to appreciate Mam Chungari,
Napenda kuthamini mama
Mchungaji, yeah. Mama Mchungaji, yeah.
mchungaji
She has been kind to me.
amekuwa mwema sana kwangu,
She's cooking very nice food for me.
anapika chakula kizuri sana kwa ajili yangu.
I've eaten senene for the first time.
Nimekula senene kwa mara ya kwanza,
I've eaten cooked banana
nimekula ndizi zilizopikwa kwa mara ya kwanza, alikuwa anakula mbivu
and a lot of other things.
na vitu vingine.
We thank God for that.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. You know, the ministry of hospitality,
Unajua huduma ya kutunzwa au ukarimu
it is the ministry that made Elohim to reveal the secret to Abraham.
ndio huduma iliyomfanya Elohimu atoe siri kwa Abrahamu.
He could not speak until he was full.
Hakunena chochote mpaka aliposhiba kwanza.
Amen.
Amen.
And I'm going to speak. I'm full.
Na mimi sasa nitanena kwa sababu nimeshiba, nimelishwa vizuri.
I'm well fed. And I want to tell you,
Na nataka niwaambie,
so far you have been a wonderful church.
yani hadi sasa nyie ni kanisa la kipekee.
Sometimes you travel,
Wakati mwingine unasafiri
and after the first service,
na baada ya ibada ya kwanza tu
you wish like going back home.
unatamani urudi nyumbani, usipunguze.
But I don't feel yet like going back home.
Na sasa mpaka sasa sijazisikia kurudi nyumbani.
I feel very good.
Najisikia vizuri sana.
You love the word.
Mnapenda neno na mimi napenda neno.
I love the word. We love one another.
Wote tunapendana moja kwa mwingine.
Hey. So
Kwa hiyo basi
I believe God has got something
naamini Mungu ana kitu fulani cha kipekee kwa ajili yetu leo.
wonderful for us today, being a Sunday.
Ikiwa ni Jumapili, hebu tusimame kwenye miguu yetu.
Maybe let's stand up on our feet. You know, I love the people that love Brother Branham.
Unajua napenda watu wanaompenda ndugu Branham.
If you love Brother Branham, you're my friend.
Kama unampenda ndugu Branham, wewe rafiki yangu.
If you don't love Brother Branham, we have problems.
Kama humpendi ndugu Branham, hapo tutakuwa na matatizo na wewe.
Amen.
Amen.
It is the prophet that made us to meet.
Ni nabii ndiye ametufanya tukutane hivi.
I always give credit to the message of the hour.
Daima mimi napenda sana kuheshimu ujumbe wa saa.
If it was not because of the message,
Kama isingelikuwa ni ujumbe,
I don't think I would have ever worn a suit.
sidhani kama ningeweza kuvaa suti.
I am what I am because of the message of the hour.
Mimi niko kile nilicho kwa sababu ya ujumbe wa saa. Amen.
Amen. Let's open Exodus.
Hebu tufungue
Exodus chapter,
Kutoka sura ya
let's start with 13. So I'll just be taking portions here, portions here.
Kutoka 13, nitakuwa nachukua sehemu hapa sehemu pale.
So it says, verses 19.
Kutoka 13 mstari wa 19 inasema,
And Moses took the bones of Joseph with him, for he had straitly sworn to the children of Israel, saying, God will surely visit you, and he shall carry up my bones away hence with you.
mstari wa 19, Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi.
Just water. And they took their journey from Succoth and encamped in Etham in the edge of the wilderness.
Nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Etham kwenye mpaka wa ile jangwa.
And he took not away the pillar of fire, the pillar of cloud by day, nor the pillar of fire by night from before the people.
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
Now, let's go to verses 13 or 14 of chapter 14.
Of chapter. Twende kwenye mstari wa 18 wa sura ya 14.
Says, and Moses said unto the people,
Verse 18.
verse 13, 1-3, yeah.
13. Okay. Mstari wa 14, mstari wa 13 wa sura ya 14.
Fear not,
Musa akawaambia watu,
stand still
msiogope, simameni tu
and see the salvation of the Lord,
mkauone wokovu wa Bwana
which he will show you today.
atakaowafanyia leo,
For the Egyptians whom you have seen today,
kwa maana hao Wamisri mliowaona leo
you shall see them no more forever.
hamtawaona tena milele.
The Lord shall fight for you,
Bwana atawapigania ninyi,
and you shall hold your peace.
nanyi mtanyamaza kimya.
And the Lord said unto Moses,
Bwana akamwambia Musa,
Wherefore criest thou unto me?
mbona unanilia mimi?
Speak unto the children of Israel
Nena na wana wa Israeli
that they go forward.
waendelee mbele.
On verse 21,
Mstari wa 21.
and Moses stretched out his hand over the sea,
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
and the Lord cursed the sea.
Bwana akaifanya bahari.
And it says, and the Lord cursed the sea to go back by a strong east wind that night, and made the sea dry land, and the waters were divided.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
And the children of Israel went in the midst of the sea upon the dry ground, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
And the Egyptians pursued and went in after them to the midst of the sea, even all Pharaoh's horses, his chariots and his horsemen.
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
And it came to pass that in the morning where watch, the Lord looked unto the host of the Egyptians through the pillar of fire and of the cloud, and troubled the host of the Egyptians,
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Misri.
and took off their chariot wheels and drave them heavily, so that the Egyptians said, "Let us flee from the face of Israel, for the Lord fighteth for them against the Egyptians."
Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Let us bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Father, we thank you for we've read what we believe to be your scripture.
Baba, tunakushukuru kwa sababu tumesoma kile tunachoamini kwamba ni maandiko yako.
We pray that you may anoint it now, that it may be spirit-filled spoken words.
Tunaomba kwamba utalipaka mafuta sasa ili liwe neno lililonenwa.
Hide me in the shadow of the cross.
Nifiche katika kivuli cha msalaba.
Make me narrow in the wisdom of men.
Nijalie niwe mwembamba sana kwa habari ya maarifa ya kibinadamu.
And Christ and Christ alone be the one that is projected.
Na Kristo na Kristo peke yake ndiye ainuliwe.
I ask in Jesus Christ's name.
Naomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. You may sit. Don't close your Bibles.
Mnaweza kukaa, msifunike Biblia zenu
So that we don't get tired.
ili tusichoke.
So, verses 29,
Sasa mstari wa 29,
God has opened the Red Sea.
Mungu amefungua bahari ya Shamu.
Now that the Red Sea is opened,
Sasa kwa sababu bahari ya Shamu imefunguliwa,
the God had removed the wheels now
Mungu alikuwa ameng'oa magurudumu
of the chariots of Egypt.
kutoka kwenye yale magari ya farasi ya Wamisri.
On verse 29 it says,
Mstari wa 29 nasema,
"But the children of Israel walked upon dry ground
wana wa Israeli walipita nchi kavu katikati ya bahari,
in the midst of the sea, and the waters was a wall unto them
na maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kushoto na wa kulia.
on their right hand and on their left." On chapter 15,
Sura ya 15
where I want us to get our subject,
ambapo nataka tuchukue somo letu hapo.
it says, "Then sang Moses
Anasema, ndipo Musa akaimba
and the children of Israel this song
pamoja na wana wa Israeli wimbo huu,
unto the Lord and spake, saying,
wakanena kwa Bwana na kusema,
I will sing unto the Lord,
nitamwimbia Bwana
for he has triumphed gloriously.
kwa maana ametukuka sana.
And the horse and his rider has been thrown into the sea."
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
We are just reading a scripture
Hapa tunasoma andiko
about a paradox.
ambalo ni kitendawili.
Brother Branham says, a paradox is something incredible,
Branham anasema tendawili ni kitu ambacho hakiwezekani,
but yet it's true.
lakini hata hivyo ni sahihi.
God had sent Moses
Mungu alikuwa amemtuma Musa
to deliver his people.
kuokoa watu wake,
And when Moses went to deliver the people,
na Musa alipoenda kuwakomboa watu wale,
he was not representing himself.
hakuwa anajiwakilisha yeye mwenyewe,
He was representing the God of heaven.
alikuwa anamwakilisha Mungu wa mbinguni.
And of all the ways that they could have used,
Na kwa njia zozote zile ambazo wangetumia,
God chose the direction
Mungu alichagua mwelekeo wa bahari ya Shamu,
of the Red Sea. And he said, you're going to pass through here.
na akasema mtapita hapa.
And And God was determined
Na Mungu alikuwa amedhamiria kuwakomboa watu wake.
to deliver his people. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
It was not Moses that had gone to deliver the people.
Haikuwa Musa aliyeenda kukomboa watu, ilikuwa ni Mungu
It was God that had come down to deliver the people.
aliyekuwa ameshuka kuwakomboa watu.
Let us back down a little bit.
Hebu turudi nyuma kidogo.
The Bible says, I have heard the cries of my people, and I am come down to deliver them.
Biblia inasema, nimesikia mimi kilio cha watu wangu, nami nimeshuka kuwakomboa.
So who had come to deliver the people?
Sasa nani alikuwa amekuja kukomboa watu?
God.
Mungu.
Mungu is the one that had come down
Amen. Mungu ndiye alikuwa ameshuka kukomboa watu.
to deliver the people. And he came and he hid himself in a burning bush
Naye alikuja akajificha kwenye kijiti kinachowaka moto
at the backside of the desert.
nyuma kule ya jangwa.
And there was a man by the name of Moses who was shepherding the sheep of Jethro.
Na kulikuwa na mwanamume anaitwa Musa. Alikuwa akichunga kondoo wa Yethro.
And he had an encounter with the supernatural.
Na akakumbana na kitu cha kimbinguni.
And he met with this burning bush.
Na alipoona kwenye kijiti kinachowaka moto,
And a voice spake out of the bush.
sauti katoka kwenye kijiti kile, Musa, Musa.
Moses, Moses. The Bible says Moses said,
Biblia inasema Musa akasema,
I will now turn
sasa nitageuka
and look at the bush,
nikaangalie hiki kijiti kichaka, kwa nini kinawaka moto na hakiteketei?
why it is burning but not consumed. It shows that the bush was burning all the time.
Inaonyesha kwamba kichaka kilikuwa kinawaka muda wote,
But Moses only deciding to turn at this point.
lakini Musa akaona ageuke kwa wakati huo.
Many times, God is already in our midst.
Mara nyingi sana tayari Mungu anakuwa yuko katikati yetu,
It takes you to be attracted
yaani nakuhitaji wewe uvutiwe
to the phenomenon that is already happening.
na tukio linaloendelea pale.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
And Moses started having conversation
Na Musa akaanza kuwa na mazungumzo na nguzo ya moto.
with the pillar of fire. And the pillar of fire said, Moses, Moses, take off your shoes, for the ground in which you are standing is holy ground.
Na nguzo ya moto kasema, Musa, Musa, vua viatu vyako, sababu mahali uliposimama ni patakatifu.
I've got a commission.
Nina agizo, nataka nikutume chini kule.
I want to send you down. I have heard the cry of my people and have come down to deliver them.
Nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka niwakomboe.
And Moses said,
Na Musa akasema,
I'm hearing what you're saying.
akaanza kugugumia, nimesikia unachosema,
But how is this going to be possible?
Lakini hili litawezekanaje?
Seeing I have a speech impediment.
Ukiona kwamba mimi na matatizo ya kuongea.
Of all the people God could have chosen,
Lakini kati ya watu wote ambao Mungu aweza kuchagua, aliamua achague huyo Musa.
he chose Moses. Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
You may be here this morning.
Unaweza kuwa hapa asubuhi ya leo,
Maybe you have a problem in your life.
labda una matatizo kwenye maisha yako na unafikiri shida hiyo ni kizuizi, na niko hapa kukuambia Mungu alikuchagua wewe,
And you feel like this problem is a hindrance. I am here to tell you, God chose you with your problem.
atakutana na matatizo yako.
Yes, with your challenge.
Amen. Mungu alikuchagua na matatizo hayo ulionayo na hizo changamoto ulizonazo.
What Moses thought was a disqualification
Kila ambacho Musa alifikiri kwamba ni sifa mbaya kwake
became his promotion.
kilikuwa sasa ndicho kitu kinachomuinua yeye aweze kufaa.
So God said, because you can't speak,
Kwa hiyo Mungu akasema, kwa sababu huwezi kunena,
you are no longer going to be a prophet.
wewe sasa huwezi kuwa nabii tena.
I want to say something.
Nataka niseme kitu fulani hapa.
Moses was a prophet until the burning bush.
Musa alikuwa ni nabii mpaka kufika kwenye kijiti kinachowaka moto.
From the burning bush, Moses was no longer a prophet.
Kutoka kwenye kijiti kinachowaka moto, Musa hakuwa nabii tena.
God said, Aaron shall be your prophet,
Mungu alisema Haruni atakuwa nabii wako
and you shall be God.
na wewe Musa utakuwa Mungu.
Hey, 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 hey. It was not a prophet.
It must.
It was not a prophet
Haikuwa yule nabii
that went to deliver the people.
aliyeenda kukomboa wale watu,
But it was God.
lakini ilikuwa ni Mungu.
It was Mungu
Amen. Alikuwa ni God
who went to deliver the people.
aliyeenda kukomboa watu.
That's why God says, take off your shoes.
Ndio maana Mungu anamwambia vua viatu vyako.
Why was God saying, take off your shoes?
Kwa nini Mungu alikuwa anasema vua viatu?
Because God wanted to wear the shoes.
Kwa sababu Mungu alitaka avae viatu.
Am I preaching to eagles?
Hivi nawahubiria watu fulani hapa.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina?
God wanted to wear the shoes.
Mungu alitaka avae viatu.
Yes, sir.
Ndiyo.
Okay.
Basi
So Moses said, if I go there,
sasa Musa akasema, sasa nikienda kule
the people are going to ask me
watu wataniuliza mimi,
to say, who has sent you?
wakiuniuliza wataniuliza kwamba nani kakutuma sasa.
And God said, I am that I am.
Na Mungu akasema mimi ni niko ambaye niko, lakini ukifika kule
But when you get there, you should tell them that I am has sent me.
waambie kwamba niko amenituma.
Okay. Let's put a pause. Let's put a pause.
Hebu tusimame kwanza hapo.
Let's put a pause.
Tusimame kwanza hapo.
God is saying,
Mungu anasema okay.
I am
Mimi ndiye.
that I am.
Mimi ndiye ambaye ndiye.
So there are two I am that I am there.
Sasa kuna ndiye mbili hapo.
Is that right? I am that I am.
Mnaelewa hiyo? Mimi ndiye ambaye ndiye.
It says, but when you get to Egypt,
Lakini ukifika Misri
just tell them that I am has sent me.
uambie tu kwamba mimi ndiye amenituma.
Where was the other I am? Where was it?
Sasa ile ndiye ya pili mbona haikusemwa hapo?
Because to Moses, he said, I am that I am.
Kwa sababu kwa Musa aliambiwa waambie mimi ndiye ambaye ndiye.
But there, don't tell them about this one.
Lakini ukifika kule usiwaambie kuhusu ndiye huyu mwingine.
Just give them the other one.
Wewe taja ndiye huyu mwingine.
So when Moses was now in Egypt,
Kwa hiyo Musa alipokuwa kule Misri, yule ndiye mwingine alikuwa ndani ya Musa.
the other I am was in Moses. That's why Moses could say, Pharaoh, let my people go.
Ndio sababu Musa angeweza kusema Farao, wacha watu wangu waende.
It was not a prophet.
Hakuwa nabii tena, ilikuwa ni Mungu.
It was God. And Brother Branham says, in the unveiling of God, as long as the word was veiled
Na ndugu Branham anasema katika kufunuliwa kwa Mungu, mara tu madam tu neno lilikuwa limefichwa ndani ya Musa, Musa alikuwa ni Mungu.
in Moses, Moses was God. No, no, not small letter G.
Sio kale kerufi kadogo, sio herufi ndogo,
No, no, not small letter G. Capital letter G.
herufi kubwa ya G ya Mungu.
Yeah, I'm not going to move until you say amen.
Ngoja. Sitatoka kwenye hili mpaka msema amina.
I said Moses was God, capital letter G.
Nilisema Musa alikuwa Mungu. Herufi M, M kubwa, M kubwa.
Frère Branham dit ceci.
Ndugu Branham anasema
As long as the word was veiled behind Moses, Moses was God.
kwamba ili mradi tu neno lilikuwa limetiwa utaji ndani ya Musa, Musa alikuwa Mungu.
And he says, and after the word was made manifest,
Na anasema baada ya neno kufanyika mwili,
Moses became Moses again. After the word was made manifest,
baada ya neno kudhihirishwa,
he says Moses became Moses again.
Musa alikuwa Musa tena.
And Brother Branham is a prophet of the caliber of Moses.
Na ndugu Branham yeye ni nabii wa aina ya Musa.
So I am saying, as long as the word was veiled behind Branham,
Nasema hivi, mradi tu neno lilikuwa limefichwa ndani ya Branham.
Branham was God to the people.
Branham alikuwa ni Mungu kwa watu.
And after the word was manifest,
Na baada ya neno kudhihirishwa, Branham anarudi kuwa Branham tena.
Branham became Branham again. Amen.
Amen.
So Moses had an evening time message.
Sasa Musa alikuwa na ujumbe wa wakati wa jioni, na Musa alikuwa na ujumbe wa asubuhi.
And Moses had a morning message. He had the pillar of fire by night
Alikuwa na nguzo ya moto usiku
and the cloud by day.
na nguzo ya wingu mchana.
So the pillar of fire represents the evening time.
Kwa hiyo nguzo ya moto inawakilisha wakati wa jioni.
Did you hear that?
Mnasikia hiyo?
So Brother Branham starts off
Kwa hiyo ndugu Branham anaanza
as an evening time messenger.
kama mjumbe wa wakati wa jioni.
But there's a change of ministry when there's a midnight cry.
Sasa kuna badiliko la huduma. Kuna wakati unapokuja kilio cha usiku wa manane,
Because he was also the one that brings
kwa sababu yeye alikuwa ndiye anayeleta kile kilio cha usiku wa manane,
the midnight cry to say, behold, the bridegroom cometh.
kusema angalieni jamani, bwana harusi yuaja.
And he was also the one that brings the morning message
Na yeye alikuwa ndiye analeta ujumbe wa asubuhi kusema shalom ni kuchomoza kwa jua.
to say, shalom is the rising of the sun. And in shalom, there is now the cloud.
Na kwa shalom kuna wingu. Sasa
When you hear about the cloud, you know that it's now morning time.
unaposikia habari za wingu, unajua sasa ni wakati wa asubuhi, ni siku nyingine.
It's now another day. The pillar of fire by night and the cloud by day.
Nguzo ya moto usiku na wingu mchana.
The Lord your God will raise up a prophet likened unto Moses.
Bwana Mungu wako aliyemuinua nabii kama Musa.
The first type
Mfano wa kwanza ilikuwa ni Yesu,
was Jesus. But the actual type
lakini yani ile mfano ule hasilia kabisa ulikuwa ni ndugu Branham.
was Brother Branham. Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema
the Old Testament
Agano la Kale na Agano Jipya zote mbili zilikuwa ni vivuli vya leo.
and the New Testament, both of them were a shadow of today. If you just realize how powerful that statement is,
Kama ungetambua hiyo kauli ina uzito gani,
to say Jesus was still a shadow.
kusema Yesu mwenyewe alikuwa bado ni kivuli.
Brother Branham says Jesus
Ndugu Branham anasema Yesu
was a substitute.
alikuwa ni kibadala,
In other words, he was not the actual thing.
maana yake hakuwa kitu chenyewe.
So when Jesus died, he was not supposed to be the one that died.
Kwa Yesu alipokufa hakupaswa awe mtu aliyetakiwa afe, itakiwa ufe wewe na mimi.
It was you and me. So we are the actual thing.
Sasa si ndio kitu halisi?
So a substitute is not the actual thing.
Kitu kibadala sio kitu halisi, sio chenyewe.
So a substitute is something that is standing in the position of.
Kibadala ni kile ambacho kinasimama kwenye nafasi ya mtu mwingine.
So he substituted your death.
Sasa yeye alikuwa kibadala cha siku yako,
He substituted your resurrection.
alikuwa kibadala cha kufufuka kwako,
He substituted your indictment.
alikuwa kibadala cha kushtakiwa kwako.
So you don't have to go to hell because he has already gone to hell on your behalf.
Kwa hiyo wewe huwezi kwenda tena kuzimu kwa sababu alishaenda kuzimu kwa niaba yako.
Hallelujah.
Amen.
That was the shadow.
Hiyo ilikuwa ni kivuli.
But here is the substance.
Sasa hapa kuna kitu chenyewe,
The shadow announces the coming of the reality.
kivuli. Kivuli kinatangaza ujio wa kitu halisi.
Hey, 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 hey. The shadow announces the coming of the reality.
Kivuli kinatangaza kuja kwa kitu halisi.
So if the shadow is of a hand,
Kwa hiyo kama kivuli
and you see five fingers,
kiko hapo, naona kivuli cha vidole vitano,
and then the hand comes with six fingers,
alafu kitu halisi kinakuja na vidole 6, haiwezekani.
it's not possible. Are you hearing me?
Mnasikia hiyo?
Yes.
Ndiyo.
Because the shadow, if you have a shadow and you are coming closer, If this is a shadow and this is the hand, as I come closer and I put my hand on the shadow,
Kwa sababu kivuli, Kama una kivuli, kama hiki ni kivuli na huo mkono halisi, ninaposogeza mkono karibu, nikiweka mkono wangu kwenye kivuli,
the shadow disappears.
kivuli kinatoweka.
In other words, the shadow is swallowed in the substance reality.
Kwa maneno mengine, kivuli kinamezwa katika kile kilicho halisia.
Hallelujah.
Amen.
So if the shadow is the shadow of a lion,
Kama kivuli ni kivuli cha simba, bora uanze kukimbia, kwa sababu ama anakusogea, kinachokuja halisia ni simba.
you better start running, because what's coming is a real lion. So if the shadow was healing,
Kwa hiyo kama kwenye kivuli kulikuwa na uponyaji, mnanisikia?
are you hearing me? If Jesus was a shadow, the disciples were a shadow,
Kama Yesu alikuwa ni kivuli, mitume walikuwa ni vivuli, manabii walikuwa ni vivuli,
the prophets were a shadow, and they were healing and performing miracles.
na wanaponya na wafanya miujiza.
And watch out when the reality comes.
Vipi kila ambacho ndio kenyewe kikija?
It will be not just healing.
Haitakuwa uponyaji tu, itakuwa kuumba vitu ambavyo havipo.
It will be creating things that are not there. So God says,
Verse. Kwa hiyo Mungu akasema,
now we are going to go.
sasa tunaenda,
We are going to leave Egypt.
tutaacha Misri.
He says the pillar of fire shall be with you all the time.
Asema nguzo ya moto itakuwa pamoja nanyi kwa wakati wote,
And the pillar of cloud shall be with you all the time.
na nguzo ya wingu pia itakuwa pamoja nanyi muda wote.
And as they got to the Red Sea,
Kwa hiyo walipoingia bahari ya Shamu kukawa na matatizo.
there was trouble. There was a mountain on the right.
Kulikuwa na mlima upande huu,
There was a mountain on the left.
kulikuwa na mlima upande wa kushoto, na kuna bahari ya Shamu mbele,
And there was the Red Sea in front. And there were the Egyptians behind them.
na nyuma kuna Wamisri wanakuja.
Are you hearing me?
Nasikia hiyo.
And the Bible said, and Moses started speaking to the people.
Na Biblia inasema Musa akaanza kunena na watu, akamwambia msiogope, simameni kimya,
And he said, fear not. Stand still. See the salvation of God,
mtaona utukufu, uokovu wa Bwana
which he will show you today.
ambao atawaonyesheni leo.
That's what I'm saying also.
Ndicho ninachosema hata mimi hapa.
Fear not.
Usiogope, tulia kimya, utaona wokovu wa Bwana ambao atakuonyesha leo, sio kesho, sio ibada itakayofuata.
Stand still. See the salvation of God, which he will show you today. Not tomorrow. Not the next service. Today, today.
Leo na leo na leo, sasa hivi.
Now, now. For the Egyptians whom you see,
Kwa sababu Wamisri hao mnaowaona hamtawaona tena.
you shall see them no more. The cancer that you see, the cancer,
Kansa hiyo unayoiona
you shall see it no more.
hutaiona tena.
The trouble, you shall see it no more.
Tatizo hutaiona tena.
The sickness, you shall see it no more.
Ugonjwa hutauona tena.
You don't need a prayer line.
Huhitaji mstari wa maombi.
What you need is the word.
Unachohitaji ni neno.
I send my word to heal your diseases.
Natuma neno langu kuponya ugonjwa wako.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
I believe in this atmosphere, God can dissolve tumors.
Ninaamini kwenye hali kama hii Mungu anaweza kuyeyusha uvimbe wa aina yoyote.
I believe God can cleanse your blood
Naamini Mungu anaweza kusafisha damu yako
from HIV positive
kutoka kwenye HIV, kutoka ukimwi kukwenda kwenye uponyaji.
to HIV negative. God is able.
Mungu anaweza.
You believe it?
Amen.
Hey, what I'm preaching about, I believe it and I have experienced it.
Na nachohubiri ninakiamini na nimekiona kinafanya kazi.
If you want a job,
Kama unataka kazi,
you do not get a job in the interview.
hupati kazi kwenye usaili wako.
You get a job here at church.
Unapata kazi kazini, kanisani.
Right now, if you can believe it,
Kama
if you can believe it, you can receive it.
unaweza kuliamini, unaweza kulipokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I give it to you.
Ninakupatia hiyo, nakupatia.
I give it to you. Yes, sir.
Ndiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord shall fight for you, and he shall hold your peace.
Mungu atakupigania na utanyamaza kimya.
Sister, don't fight.
Dada, usipigane vita.
Brother, don't fight.
Ndugu, usipigane.
Stand still.
Tulia.
Don't be involved. Hallelujah.
Haleluya.
I have not yet started preaching
Bado sijaanza kuhubiri
because I have not announced my title.
kwa sababu hata kichwa changu sijakitaja.
I will tell you my title.
Nitawaambia kichwa cha ujumbe na ni kifupi, na tutaufunga, tutaondoka.
And we'll preach short and we'll close. We are just setting the tone for what we want to preach.
Tunatengeneza tu, tunatengeneza sauti ya kuianzia.
So I'm saying stand still and see the salvation of God.
Kwa hiyo nasema tulia, uone wokovu wa Bwana leo, sio kesho.
Ah! Today, not tomorrow. Today, aujourd'hui, today.
Leo, leo
Hey, Satan. Glory.
ndio.
The devil is on the run.
Shetani anakimbia, shetani anakimbia.
Satan is on the run. Hey, until when should you suffer?
Mpaka lini utateseka hivyo?
Until when should you have sleepless nights?
Utateseka mpaka lini? Utakosa usingizi mpaka lini?
Until when should you be under depression?
Mpaka lini utakuwa kwenye msongo wa mawazo?
Today is your day. We are changing your life.
Leo tunakubadilisha leo.
I don't care about the economy of Tanzania.
Sijali, sijali uchumi wa Tanzania uko vipi, sijali hayo.
I don't care about that. I don't come from Tanzania.
Mimi sitoki Tanzania, hautoki Tanzania wewe.
You don't come from Tanzania. I don't come from South Africa.
Mimi natoka
I come from God and I go back to God.
sitoki Afrika Kusini, toka kwa Mungu na nitarudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are coming from a different civilization.
Tunakuja kutoka kwenye ustaarabu wa tofauti.
In our civilization, we don't use shillings.
Kwenye ustaarabu wetu hatutumii sindano,
We use faith.
hatutumii shilingi au pesa, hela za karatasi hizi.
We use faith.
Tunatumia imani.
Faith is our purchasing power.
Imani ndiyo hela yetu.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
I see your job coming.
Naona kazi yako inakuja.
I see your wedding coming.
Naona harusi yako inakuja.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Hey, hey, hey. You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
Ye that the Son of Man
Yesu mwana wa Mungu alifungua.
has set free is free indeed.
Yesu anachokiweka huru kinakuwa huru kabisa.
Sit a little, sit a little.
Na hebu kaeni kidogo kwanza.
Sit a little. Hallelujah.
Amen.
So Moses encourages the people.
Kwa Musa akawatia moyo watu.
And after he encourages them, the Bible says, and the Lord said unto Moses.
Baada ya kuwatia moyo, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa.
So there is some scripture that is not written
Kuna andiko ambalo halijaandikwa
between 14 and 15.
kati ya sura 14 na ya 15.
Because Moses says, fear not, stand still, you shall see the salvation of God.
Kwa sababu Musa anasema msiogope, tulieni, mtaona wokovu wa Mungu.
The Lord will fight for you.
Bwana atawapigania.
But the next verse after that, the Bible says, and the Lord said unto Moses,
Lakini mstari baada ya hapo Mungu akamwambia Musa,
wherefore criest thou unto me?
mbona unanilia mimi sasa?
So what happened between 14 and 15?
Sasa nini kilitokea kati ya sura ya 15 na ya 15, ya 14 na 15?
So Moses comes and encourages the people.
Musa anakuja anatia watu moyo.
And after he encourages the people, he goes to God and is like, hey, even me, I'm also afraid.
Baada ya kuwatia moyo anaenda hata mimi mwenyewe ni muoga.
I just said what I said by faith.
Niliyanena aliyonena kwa imani tu kule.
And God says, hey, Moses,
Mungu akamwambia, wewe Musa, unanilia nini wewe?
why are you crying to me? Go back.
Rudi, waambie watu
Tell the people to speak and go forward.
wanene wasonge mbele.
We are no longer in the crying season.
Hatuko kwenye kipindi cha kulia.
We are not cry babies anymore who complain about everything.
Sisi watoto wa kulialia, wanaolalamikia kila kitu.
How are things? Things are bad.
Mambo yetu mabaya, uchumi mbaya, ndoa yangu mbaya,
The economy is bad. My marriage is bad. My studies are bad. Studies at school.
masomo yangu yako ovyo sana, kila kitu kimeharibika.
Everything is bad. No, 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 no.
Hapana.
Why cry?
Kwa nini ulie?
Speak and go forward.
Nena usonge mbele.
Are you hearing me?
Unasikia?
Go back home.
Rudi nyumbani, fungua friji, kama ni tupu inenee friji,
Open the fridge. If it's empty, speak to the fridge. Speak.
nena,
Say meat.
sema nyama utakuwa hapa.
You are going to be here. Are you hearing me?
Umesikia?
Fish.
Samaki utakuwa humu, mkate utaingia hapa,
You are going to be here. Bread. You are going to be here. Butter, you are going to be here.
Blue Band utaingia hapa, maziwa utakaa huko.
Milk, you are going to be here. Open the cupboards.
Fungua kabati,
Speak pap in there.
hebu nena vyombo,
Sadza.
Ugali, ugali, unga utakuwa humu.
Ugali, speak ugali. You are going to be there. Speak sanene, speak what you want.
Nena senene, nena.
What? Listen. That's not even a testimony.
Hata huo hata sio ushuhuda, ni vyakula tu hivi, ni vya kwa ajili yako.
It's just food. It's for you to eat. It's not, we are not supposed to be preaching about that.
Yaani sipasa hata kuzungumzia hayo.
You are just speak those things there, yeah, be there.
Hayo ni kunena nena tu.
Say, be there so that I can worship God.
Kuweni tu huko muingie ndani ili nimwabudu Mungu vizuri.
God is too great to hold a grudge against eating sausages.
Mungu ni mkuu sana. Yani
To hold a grudge.
Mungu ni mkuu sana, yani ashindwe kutengeneza visoseji hivi samaki.
God is too great for that.
Mungu ni mkuu kwa, yani huwezi kumlinganisha na nyama.
And God is not a vegetarian.
Na Mungu sio mla mboga mboga.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
God is not a vegetarian.
Mungu sio watembele na mchicha.
The son of a dog is a dog.
Mungu, mtoto wa mbwa ni mbwa.
The son of a pig is a pig.
Mtoto wa nguruwe ni nguruwe.
Son of a lion is a lion.
Mtoto wa simba ni simba.
Son of God is God.
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
And God is not a vegetarian.
Na Mungu sio wakula spinachi.
You are supposed to be like God.
Mungu wewe unapaswa uwe kama Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Egyptians whom you see,
Wale wa Misri mnaowaona hamtawaona tena.
you shall see them no more. God is removing the wheels
Mungu akaanza kung'oa magurudumu kutoka kwenye farasi wa matatizo yako.
of the chariots of your problem. Hallelujah.
Haleluya.
And then Moses, when he saw this great battle,
Na Musa alipoona hii vita kuu sana,
and he saw how God had dealt with the Egyptians,
akaona jinsi Mungu anavyoshughulikia wa Misri.
Moses, who could not speak,
Musa ambaye alikuwa hawezi kunena
he said, can I have the microphone?
anasema naombeni maiki sasa.
The Bible says, and Moses sang.
Biblia inasema na Musa akasema,
It's even written the song of Moses.
inasema ni wimbo wa Musa.
Say, please give me the mic.
Tafadhali leteni maiki.
After God is done with you,
Baada ya Mungu kushughulikia wewe,
you are going to do the impossible.
utafanya yasiyowezekana.
Say, Sister Miriam,
Anasema dada Miriam, chukua ile tamborini ile, kengele ile, tunataka kuabudu Mungu.
take the tambourine. Time to worship the Lord. And he sang a song.
Akaanza kuimba wimbo.
He says, the Lord is the strength and song,
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu,
and he has become my salvation.
naye amekuwa wokovu wangu.
He is my God, and I will prepare him a habitation.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
My father's God, and I will exalt him.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
He says, the Lord is a man of war,
Sema Bwana ni mtu wa vita,
and the Lord is his name.
na Bwana ndilo jina lake.
He says, Pharaoh's chariots and his horse has he cast into the sea.
Magari ya Farao na jeshi lake wametupa baharini.
Hallelujah.
Amen.
So he is now singing about the praises
Anaanza sasa kuimba sifa
of what God has done.
wa yale ambayo Mungu amefanya.
Verses 9, it says, the enemy said, I will pursue.
Mstari wa 9 anasema adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara,
I will overtake. I will divide the spoil. My lust shall be satisfied upon them.
nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawangamiza.
I will draw my sword and I shall destroy them. Thou didst blow with thy wind.
Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji.
The sea covered them. They sank as lead in the mighty waters. This song, we sing it in Benoni.
Huu wimbo tunauimbaga kule kanisani.
On 11, it says, who is like unto thee, O Lord, amongst the gods?
Bwana, ni nani aliye kama wewe?
Who is like unto thee, glorious in holiness,
Nani aliye kama wewe? Aliye kama mtukufu katika utakatifu wote,
fearful in praises,
ambaye ni mwaminifu katika sifa,
doing wonders?
akifanya miujiza maajabu.
Who is like unto thee?
Nani kama wewe?
Today, we sing this song
Leo tunaimba wimbo huu
that was composed by a stammering man.
uliotungwa na mtu aliyekuwa na kigugumizi.
He says,
Anasema
in 13, he says, thou in thy mercy
13, anasema
hast led forth the people which thou hast redeemed.
wewe kwa rehema zako umeongoza watu uliowakomboa,
Thou hast guided them in thy strength unto the holy habitation.
kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu.
So here is my message now.
Sasa ujumbe wangu uko hapa.
Why did God open the Red Sea?
Kwa nini Mungu alifungua bahari ya Shamu?
God opened the Red Sea so that the children of Israel can cross.
Mungu alifungua bahari ya Shamu kusudi wana wa Israeli wapite.
But God destroyed the Egyptians.
Lakini Mungu aliwaangamiza wa Misri
That was not for the children of Israel.
ambao hawakuwa sehemu ya wana wa Israeli.
Because God could have just destroyed them back there.
Sasa Mungu angeweza kuangamizia kule,
Or God could have just made the Red Sea to close
ama Mungu angeweza kufunga tu bahari ya Shamu kabla ya Wamisri kufuata, lakini hakufanya hivyo.
before the Egyptians pursued. But he didn't do that. He destroyed them.
Aliwaangamiza, na Biblia inatuambia kwa nini.
And the Bible tells us why. It says, the people shall fear
Anasema watu wataogopa
and be afraid.
na wataogopa.
Sorrow shall take a hold of the inhabitants of Palestine.
Ngoja.
14.
14. Okay, 14. Kabila za watu wamesikia na watatetemeka, wakaao Ufilisti utungu umewashika.
It says, the dukes of Edom
Ndipo majumbe wa Edom wakashangaa,
shall be amazed. The mighty men of Moab,
watu wakuu wa Moabu,
trembling, shall take a hold of them.
nguvu ya kutetemeka itawapata.
All the inhabitants of Canaan
Watu wote wakaao Kanaani wameyeyuka, watayeyuka.
shall melt away. Fear and dread shall be upon them.
Hofu na uoga umewaangukia.
By greatness of thy arm,
Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe,
they shall be as a stone, till thy people pass over, O Lord.
hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
Till the people pass over, which thou hast purchased. So my message
Ujumbe wangu sasa
is silencing the critics.
ni kunyamazisha wakosoaji.
Silencing the critics.
Kunyamazisha wakosoaji.
There is a part of your testimony
Kuna sehemu ya ushuhuda wako
which is meant for you.
ambayo ni kwa ajili yako wewe,
But there's a part of your testimony
lakini kuna sehemu ya ushuhuda wako ambayo haikuhusu wewe,
which has nothing to do with you, which God is doing it
ambayo Mungu anaifanya
for the sake of those
kwa ajili ya wale ambao ni wakosoaji wako.
that are your critics. So God destroyed the Egyptians.
Kwa hivyo Mungu aliwaangamiza wa Misri,
And the Bible says, so that when the people hear,
na Biblia inasema kusudi watu watakaposikia waogope na waingiwe na hofu,
they shall fear and be afraid. And sorrow shall get a hold of them.
na huzuni itawashika,
And And the mighty men of Moab shall tremble.
na watu wakuu wa Moabu watatetemeka,
The dukes of Edom shall be amazed.
au vijumbe wa Edomu watashangaa.
There are men in your life
Kuna watu maishani mwako
that God wants to silence
ambao Mungu anataka wanyamazishe
by the testimony in your life.
kwa ushuhuda ulioko maishani mwako.
There are people that think this message is not powerful.
Kuna watu wanafikiri ujumbe huu hauna nguvu.
There are people that think being a believer doesn't help anything.
Kuna watu wanafikiri kuwa mwaminio haisaidii chochote.
God is going to do something
Mungu atafanya kitu fulani maishani mwako kusudi midomo yao inyamazishwe milele.
in your life so that their mouths can be silenced forever. Hallelujah.
Amen.
Silencing the critics.
Kunyamazisha wakosoaji.
There is no one that exists without a critic.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaishi bila mkosoaji.
Even this church has got critics.
Hata hili kanisa lina wanaolikosoa.
If you are a minister, you have critics.
Kama we ni mhudumu, una wanaokukosoa.
If you are a mother, you are a critic.
Kama we ni mama, una wanaokukosoa.
The people from your family, they are your critics.
Watu kutoka kwenye familia yako ni wakosoaji kwako.
Sometimes you go for ages without children.
Wakati mwingine unaweza kukaa muda mrefu bila kupata mtoto,
And God has allowed it so that he can silence the mouth of critics.
na Mungu ameruhusu jambo hilo kusudi aweze kunyamazisha hao kelele za wakosoaji.
I went for 6 years without a child until one man came to me and he said, you know what, brother?
Mimi nilikaa miaka 6 bila mtoto mpaka jamaa mmoja akanijia. Anasema, unajua nini ndugu?
I was once given a post to become a deacon
Wakati fulani nilipewa fursa ya kuwa shemasi, nikaikataa.
and I rejected it. And I said, why did you reject it?
Nikamwambia, kwa nini ulikataa?
He says, because I realized that it was unscriptural
Kwa sababu nilitambua kwamba si ya kimaandiko
for me to be a deacon without a child.
mimi kuwa shemasi bila mtoto, kwa sababu Biblia inasema lazima waitunze watoto wao katika utiifu.
Because the Bible says they must have their children in subjection. And here I am, I'm a pastor, and I don't have a child.
Na mimi hapa ni mchungaji na sina mtoto.
Can you imagine what was going through my mind?
Wazia jambo hilo kilichopita kwenye akili zangu.
God allowed it.
Mungu aliruhusu hilo.
And another one would come.
Na mwingine akaja, dada, una watoto wangapi?
Sister, how many children do you have? When they know you don't have children.
Wakati wanajua mtoto huna.
But when the time came, God silenced the mouth of those critics.
Lakini wakati ulipofika, Mungu akanyamazisha makelele ya wakosoaji.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
You might be here.
Unaweza ukawa huko hapa
Maybe you are failing to have children.
na hujapata watoto.
I am here to say, there shall be no barren womb.
Niko hapa kukwambia hakuna utasa wowote.
Can you hear me at the back?
Mnasikia huko nyuma?
There shall be no barren womb.
Hapata kuwa na utasa.
God is a God of a paradox.
Mungu ni Mungu ya vitendawili.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Even the rains are confirming.
Mbingu zenyewe zinanyesha mvua kuthibitisha hii.
The natural
Hayo ya asili
types the spiritual
ni mfano ya kiroho kila wakati.
all the time. Hallelujah.
Hallelujah.
If it's raining outside, it shall rain in here.
Kama inanyesha nje huko, inanyesha humu humu.
It shall rain in here. Glory to God.
Hallelujah.
Yes, sir.
Utukufu kwa Bwana.
Brother Branham was preaching
Ndugu Branham alikuwa anahubiri
in Texas
huko Texas
in 1950.
mwaka 1950.
And while Brother Branham was preaching,
Wakati ndugu Branham anahubiri,
he was preaching in a Colosseum.
alikuwa anahubiri kwenye ukumbi wa Colosseum
That's about 5,000 seater.
ambao ulikuwa unabeba watu 5,000.
Now,
Sasa
many people were healed
watu wengi waliponywa kwenye ile mikutano,
in those meetings. And there was a man by the name of Reverend Dr.
na kulikuwa na mtu
Best.
alikuwa anaitwa Kasisi Daktari Davis.
Now, Reverend Best
Kasisi Best, alikuwa anaitwa Best jina lake.
was a critic.
Yule Daktari Best alikuwa ni mkosoaji.
Now, Reverend Best said, there is nothing to divine healing.
Sasa Best akasema hakuna kitu kinaitwa uponyaji wa kiungu.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina? Mnasikia? Mnasikia? Okay.
Okay. Good. He's checking if you are hearing.
Najaribu kuona kama mnasikia.
Yeah.
Amen.
So, Reverend Best
Sasa Kasisi Best
said there's nothing to divine healing.
anasema hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu.
I want to challenge William Branham
Nataka nimpe changamoto huyo Branham.
to a debate.
Nimuite kwenye mjadala hapa.
And Brother Bosworth
Na ndugu Bosworth akasikia kuhusu jambo hilo.
heard about it. And he came to Brother Branham.
Akamjia ndugu Branham.
He says, did you see this newspaper article?
Sema, umeona gazeti hili kichwa cha habari hapa?
These people are saying there's nothing to divine healing.
Hawa watu wanasema hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu.
Let's go and challenge them, Brother Branham.
Hebu twende tukawapambane nao ndugu Branham.
And Brother Branham says, no,
Ndugu Branham akasema hapana, hapana.
I don't like to debate.
Sitaki kujadili neno.
I don't like to fuss.
Sitaki kuzozana.
And Brother Bosworth said, Brother Branham,
Ndugu Bosworth akasema, ndugu Branham, hatutazozana.
we will not fuss. Let's just go and show him
Wacha twende tukawaonyeshe kwamba wao hawana lolote.
that is a bluff. And Brother Branham said, no.
Ndugu Branham akasema hapana.
The following day, there was another article
Siku iliyofuata kukatoka tena kichwa kingine cha habari
trying to destroy Brother Branham's reputation.
kujaribu kuharibu jina la ndugu Branham.
Brother Branham is a liar.
Ndugu Branham muongo.
He is a religious racketeer.
Yeye ni religious
Racketeer. A religious racketeer is a fraud. It's a fraud, yeah.
fraud. Mtu ambaye yani ni mhubiri tu wa kidini ambaye anahubiri uongo tu, anadanganya watu.
In other words, Brother Branham is a liar.
Ndugu Branham ni uongo, ni muongo.
Imagine that kind of a critic
Wazia aina hiyo ya wakosoaji
calling Brother Branham a liar.
wanamuita ndugu Branham muongo.
And Brother Bosworth says, Brother Branham,
Ndugu Bosworth akamwambia ndugu Branham,
allow me to debate this man.
niruhusu mimi niende nikapambane nao.
I promise I will not fuss.
Nitakuahidi kwamba sitazozana.
I promise I'm not going to fight.
Ndugu Branham akasema sita.
And Brother Branham says, it's okay.
Ndugu Branham akamwambia sawa,
You can go and talk to him.
unaweza ukaenda ukaongea naye, lakini mimi sitakuja huko,
But I'm not coming there. I will remain in the hotel.
nitabaki kwenye hoteli kule.
So Brother Branham was staying in Rice Hotel.
Ndugu Branham sasa alikuwa anaishi yuko kwenye hoteli inaitwa Rice.
And he was staying there.
Alikuwa amekaa pale.
Brother Bosworth went to the Colosseum.
Bosworth akaenda kwenye ukumbi.
So Reverend Best
Yule kasisi Best
hired an 8,000 seater.
akakodi ukumbi wa unaokalisha watu
Eight.
8,000.
Now, Brother Branham was preaching in a 5,000 seater,
Ndugu Branham alikuwa anahubiri kwenye ukumbi wa watu 5,000.
and this man hires a bigger auditorium,
Huyu jamaa akakodi ukumbi mkubwa zaidi wa watu 8,000.
not for the preaching of the word,
Sio kwa ajili ya kuhubiri neno,
to demonstrate how much of a critic
ili kuonyesha yeye ni mkosoaji kiasi gani alivyo.
he is. I want you to know, if you have critics,
Nataka ufahamu, kama wewe ni mkosoaji,
you are not the first one to be criticized.
wewe sio wa kwanza kuwa mkosoaji.
Brother Branham himself was criticized before.
Ndugu Branham mwenyewe aliwahi kukosolewa.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
And Brother Best went there,
Ndugu Best akaingia mle na mjadala ukaanza.
and the debate started. And that man was saying there's nothing to divine healing.
Na yule jamaa akawa anasema hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu.
There are no scriptures, there's nothing.
Hakuna hata maandiko ya uponyaji wa kiungu.
And Brother Bosworth said, I will show you
Bosworth akasema, nitawaonyesha,
600 scriptures in the Bible.
nina maandiko 600 kwenye Biblia.
600.
Maandiko 600
That confirms divine healing.
yanayothibitisha uponyaji wa kiungu.
And I don't want you to show me three.
Na akamwambia yule jamaa, wewe sitaki unionyeshe hata matatu.
I want you to just give me one
Wewe nionyeshe moja tu, andiko moja tu
that shows that divine healing is a lie.
ambayo inaonyesha kwamba uponyaji wa kiungu ni uongo.
And Reverend Best could not produce one scripture
Na yule kasisi Best akashindwa kuonyesha hata andiko moja
to support his argument.
kuiunga mkono ubishi wake ule.
And he kept saying, bring Brother Branham here.
I want that man. I want the healer. Bring that healer.
Badala yake akaanza kusema, mleteni huyo mponyaji, huyo Branham mleteni hapa, mleteni.
He's the one I want to debate with.
Huyo ndio nataka nipambane naye huyo.
And he asked a question.
Akauliza swali.
He says, do you believe
Akauliza, unaamini
that the Jehovah of the Old Testament
kwamba Yehova wa Agano la Kale
is the same as the Jesus of the New?
ndio Yesu wa Agano Jipya?
Do you believe that the seven compound redemptive names of God
Unaamini kwamba yale majina saba ya jumla ya ukombozi wa Mungu
apply in the New Testament?
yanahusika pia kwenye Agano Jipya?
And Reverend Best was tied right there.
Na yule kasisi Best akawa amefungwa pale pale, asingeweza kujibu.
He could not answer. But while the debate was going on,
Wakati mjadala unaendelea,
if you happened to be sitting, maybe you are a supporter of Brother Bosworth,
kama wewe ungeweza kukaa labda wewe ni unamuunga mkono ndugu Bosworth
and you are sitting next to a supporter of Reverend Best,
na umekaa kando kando ya yule anayeunga mkono huyo Dr. Best,
and Brother Bosworth says a powerful point,
alafu ndugu Bosworth akatoa point yenye nguvu
and you want to say amen,
na unataka kusema amina,
you could be shocked being given a serious clap
ungeshitushwa kwa kuwashwa kibao cha shavuni
with somebody sitting next to you.
kama aliyekaa karibu nawe.
So people were fighting literally in that Colosseum.
Kwa watu walikuwa wanapigana, yaani watu walikuwa ni ngumi ndani ya ule ukumbi.
So something is said here, and then you hear people in the corner there.
Kitu kina neno hapa, alafu unasikia watu kule kwenye kona
Pka, pka, pka.
makofi ya moja kwa mwingine, wanapigana.
They are fighting. A debate is going on here, showing the spirit that was in there.
Mjadala unaendelea pale kuonyesha aina ya roho iliyokuwa pale.
But while the debate was going on like that,
Lakini wakati mjadala unaendelea namna hiyo,
the angel of the Lord came down in Rice Hotel.
malaika wa Bwana akashuka kule hotelini alikokuwa Branham.
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
The angel of the Lord came down in Rice Hotel.
Malaika wa Bwana akashuka hotelini na malaika wa Bwana akamwambia Branham aende.
And the angel of the Lord told Brother Branham to go. He went there with police,
Akaenda na polisi wanamsindikiza.
with Sister Meda and Howard.
Na dada Meda yuko pamoja naye na ndugu Howard.
And he sat in the balcony.
Akaingia akakaa nyuma ya ukumbi kule.
Yeah.
Ndio.
So the debate was over.
Sasa mjadala ukaisha.
Reverend Best was besting.
Yule kasisi Best akawa anatamba pale.
Because that's what his name means.
Kwa sababu ilikuwa hiyo ndio jina lake.
To best is to blow up
Yaani kuwa best maana yake ni bora, mtu bora.
with anger.
Yaani mnalipuka kwa hasira.
Because he had been embarrassed by Brother Bosworth.
Kwa sababu alikuwa amepewa changamoto na ndugu Bosworth.
And he keeps saying, bring the healer.
Akaendelea kusema, leteni huyo mponyaji hapa.
And the one that was adjudicating the debate,
Na yule aliyekuwa anasimamia ule mjadala
he said, the debate is over.
akasema, jamani, mjadala sasa umeisha.
Brother Bosworth, you can come and close the debate.
Sasa hebu ndugu Bosworth njoo ukafunge mjadala huu.
So Brother Bosworth comes,
Ndugu Bosworth akaja
and then he says, God bless you. Brother Branham is not a debater.
akasema, Mungu awabariki. Ndugu Branham sio mtu wa kujadili jadili vitu.
I've noticed during the service
Nimeangalia katika ibada yote,
that Brother Branham, don't lower it, brother, just keep it up.
usishushe, iache tu hivi kae.
He says, I noticed Brother Branham just walked in.
Nimeona ndugu Branham kama aliingia humo kwenye ukumbi.
He says, and he sat somewhere in the balcony.
Nafikiri amekaa mahali fulani kule nyuma.
If Brother Branham wants to come
Kama ndugu Branham anataka kuja, aje aongee maneno machache
and give a few remarks and close this session,
na kufunga kipindi hiki.
he is welcome to do so.
Anaweza kuja sasa.
So Brother Branham stands up and Meda says, hey, Billy,
Kwa hiyo ndugu Branham akanyanyuka sasa. Na Meda mke wake akamwambia, Billy usiende kule mbele bwana.
don't go there. And Brother Howard
Na yule ndugu mdogo wake Howard akakasirika akasema, hapana usiende.
was very angry. He says, Billy, sit down.
Billy bwana kaa chini.
Brother Branham says, like a real Irishman,
Ndugu Branham anasema kama mwanaume wa Kiirish kweli, na akiwa na hasira za Kiirish.
with Irish temper, to say, sit down.
Howard mdogo wake akamwambia kaa chini Billy.
And Brother Branham said, the Holy Ghost told me that I should go there.
Ndugu Branham akasema, Roho Mtakatifu ameniambia kwamba niende kule.
I don't care whether you have got Irish temper,
Sijali uwe na hasira za Kiirish kiasi gani, Roho Mtakatifu akinena hasira zako zinanyamazishwa.
but when the Holy Ghost speaks, your temper should be silent. Are you hearing what I'm saying?
Mnasikia ninachosema?
When God has spoken, tempers are silenced.
Mungu aliponena hasira zikinyamazishwa.
And Brother Branham started walking
Na ndugu Branham akaanza kutembea akienda kwenye ukumbi.
to the platform. And Brother Branham says, there was 400 ushers
Na ndugu Branham akasema kulikuwa na wale wasaidizi kama mabawabu 400
that were blocking the people
walikuwa wanazuia watu
to try and get access to Brother Branham.
wasimfikie na kumgusa Branham.
I believe that should have been the end of the debate.
Naamini hiyo ingekuwa ndio mwisho wa mjadala.
You are saying there's nothing to divine healing.
Unasema hakuna chochote kuhusu uponyaji wa kiungu.
But there is thousands and thousands of people that are just trying to touch that man so that they can get their healing.
Sasa kuna maelfu na maelfu ya watu wanapambana wamguse Branham kusudi wapate uponyaji.
Are you hearing me?
Nasikia hiyo.
And Sister Meda went back home and said to Brother Branham, but Billy, there was no 400 ushers there.
Na dada Meda akaenda nyumbani akamwambia ndugu Branham, lakini Billy, hapakuwa na mabawabu 400 pale.
I heard you saying on the pulpit
Nilikusikia wewe unasema kwamba mimbarani kwamba kulikuwa na mabawabu 400.
that there was 400 ushers.
Kwamba mabawabu 400 walikuwepo kwenye ukumbi.
It was just a handful of men
Ilikuwa tu ni mikono tu ya watu.
that were just protecting, you know.
Kulikuwa na watu wachache tu ambao walikuwa wamekulinda. Mabawabu 400 walikuwa ndio wamekulinda.
Brother Branham says, so that's what you saw.
Ndugu Branham akamwambia ndicho ulichokiona wewe.
You saw a handful of men.
Wewe uliona wachache tu.
But the ushers were 400 ushers.
Lakini wale mabawabu walikuwa 400 mle.
So who was ushering Brother Branham?
Nani alikuwa bawabu wa Branham?
Heaven had come down.
Mbingu ilishuka pale.
Angels were in that meeting.
Malaika wa Bwana, malaika wa Mungu wote.
Glory!
Utukufu, utukufu.
Glory! In this service, there is more in attendance
Katika ibada hii kuna mahudhurio mengi zaidi ya hivi unavyoona.
than what you see with your eyes.
Hayo unayoona kwa macho yako, kuna zaidi walio pamoja nasi kuliko unavyoona kwa macho hapa.
There is more with us than what you see with your eyes. Angels, angels are all over this building.
Malaika wengi wamefurika kwenye huu ukumbi.
Hallelujah. I can go back to South Africa and say there were thousands that came to church, and I would have not lied, because the supernatural things are supernaturally discerned.
Naweza kurudi Afrika Kusini alafu mkasikia kulikuwa na maelfu waliokuja humu kanisani, na sitakuwa nimesema uongo, kwa sababu mambo ya kiungu ni mambo ambayo yanadhihirishwa kiungu.
Can you say amen?
Amen.
Now let me read as I'm closing.
Sasa hebu nikusomee hapa ninapotaka kufunga.
You know, whenever I start reading, I'm closing.
Unajua kila ninapotaka kusoma nataka kufunga hapa.
Amen.
Amen.
Brother Branham says in the message, the angel of the Lord.
Ndugu Branham anasema katika ujumbe wa malaika wa Bwana.
Oh my God.
Oh jamani.
1951, 07/18, paragraph 34.
Mwaka uliohubiriwa mwaka 51 tarehe 17 mwezi wa 8.
Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema,
okay, let's start from, let's start 34.
ngoja tuanze na 34.
It says, and the people looked up about that time
Na watu wakaangalia juu katika muda huo, wakaanza kulia.
and started weeping. And about 300 or 400 ushers put their hands together
Na karibu mabawabu 300 ama 400 wakaweka mikono yao pamoja.
as people pressing through,
Wakati nilipokuwa ninapenya kwenda, wakati watu wanapenya kutaka kunigusa, wakijaribu kugusa nguo zangu au kitu kama hicho, ni jambo la kuhuzunisha.
trying to touch your clothes or something. It's pitiful. I know how I would feel if my baby or something was sick
Najua inavyokuwa kama mtoto wangu mdogo anaumwa
and the doctors had given up.
na madaktari wamekata tamaa.
So Brother Branham is showing the scene.
Alikuwa anajaribu kuelezea tukio lilikuwaje.
So I'm going to be skipping, so just go with me.
Sasa nataka niruke baadhi ya vitu kwa ajili ya mambo.
And he says, and I started walking to the platform.
Kwa hiyo akaanza kutembea kuelekea kule jukwani.
He says, Mr. Kepperman
Akaanza kusema Bwana Kepperman.
and them had took all their pictures.
Na hao wote wakachukua picha zao.
So here's the background.
Sasa msingi uko hapa.
Reverend Best,
Yule kasisi Besti, yule mkosoaji,
the critic, he had invited, he had paid photographers
alikuwa amealika Wapiga picha wa kulipwa.
And these photographers are from Douglas Studios.
Na wale wapiga picha wametoka kwenye studio ya Douglas.
And these men were two men.
Na hao jamaa walikuwa wawili.
It was Ted Kepperman
Ilikuwa ni Kepperman
and Ayers.
Ted Kepperman na Ayers.
So these are the two gentlemen that were allocated to take pictures.
Hao jamaa ndio walikuwa wamekodiwa kupiga picha.
And Best said, take 6 shots
Sasa Best akawaambia pigeni picha 6 na nitawalipa kwenye huo mkutano.
and I will pay you during that meeting. Because I want to skin the hide out of the men and put salt and then hang it in my office.
Asema nataka nimchune ngozi huyo jamaa na niende nikaininginize ngozi hiyo ofisini kwangu.
Brother Branham said, can you imagine a Christian speaking like that?
Ndugu Branham anasema wazia Mkristo anazungumza maneno kama haya.
So Kepperman is one of the photographers.
Sasa Kipperman alikuwa ni mmojawapo wa wapiga picha.
It says, and Kepperman and them had took all their pictures.
Kipperman na wenzake wakapiga hizo picha.
And when I go, they don't let us take pictures in the meetings
Na unajua ninapoenda huwa siruhusu kupiga picha kwenye mikutano
because they sell them and so forth.
kwa sababu anaziuza na vitu kama hivi.
So Brother Branham says, in my meetings,
Na pia anasema kwenye mikutano yake
we don't allow people to take pictures
alikuwa haruhusu watu kupiga picha
because one picture of Brother Branham was money.
kwa sababu picha moja ya Branham ilikuwa ni hela ya kutosha.
People were selling Brother Branham's pictures.
Watu walikuwa nauza picha za ndugu Branham.
And I want to tell you, if you want to take pictures, you can take mine.
Na nataka nikwambie, kama unataka kuchukua picha, chukua ya kwangu,
No one is going to buy it.
hakuna atakayeinunua.
That should show you that you are not the same with Brother Branham.
Hiyo inaonyesha kwamba wewe sio sawa na Branham.
Your pictures, even for free, some people will delete them.
Picha zako hata zikigawiwa bure, baadhi ya watu watazichana.
But Brother Branham, he says, no pictures.
Lakini za Branham anasema usipige picha, watu wataziuza.
People will sell these pictures. Listen.
Sikiliza, anasema kwa hiyo ndugu Lindsay
He says, so Brother Lindsay had dropped back the people from taking pictures.
alikuwa amewazuia watu kule wasipige picha.
So yes, Brother Lindsay, one of Brother Branham's managers,
Kwa mmojawapo wa mameneja wa ndugu Branham, Lindsay alikuwa yuko pale, akaona wapiga picha, sema kaeni chini wapige.
he sees the photographers. He says, sit down. No taking of pictures.
Hakuna kupiga picha hapa.
Here we don't take pictures.
Hapa hatupigi picha.
Don't take pictures of Brother Branham.
Hatupigi picha za Branham hapa.
Are you hearing me?
Mnasikia?
And I walked to the platform.
Nikaenda ujukwani pale.
I said, don't know one thing I heard about Mr. Best.
Nikasema sijui chochote kuhusu Bwana Best huyu.
He says, that's why the boys are fighting in Korea.
Ndio maana nasikia watu wanapigana ngumi kule nyuma.
So what Brother Branham was saying, what Brother Best is talking is about men's opinion.
Na akasema ndugu Best anachokizungumzia ni mawazo ya watu tu.
He says it's just like the boys that are fighting in Korea, the soldiers.
Anasema ni kama tu vijana ambao wanapigana huko uwanjani maskari.
Because one president thinks it's the right thing, that's why he's doing that.
Kwa sababu one president.
A president thinks that's the right thing.
Kwa sababu rais anafikiri ndio jambo sahihi kule.
So Brother Branham is saying it's just his ideas.
Kwa hiyo ndugu Branham anasema ni mawazo yake tu.
On 36 he says, and I said,
Mstari wa 36 anasema, na nikasema
I do not claim to be a divine healer.
mimi sidai kuwa mponyaji wa kiungu.
I only claim to pray for the sick
Mimi nadai tu kuombea wagonjwa.
and claim a divine gift
Na nina karama ya kiungu
that I was born with,
ambayo nilizaliwa nayo,
and an angel of God who comes to me in the form of a light.
na malaika wa Bwana ambaye ananijia mimi katika umbo la nuru.
He says, it's come to me many times. It comes in the meetings.
Anasema inanijia mara nyingi sana na inakuja kwenye mikutano pia.
If I tell the truth, well, then it's the truth.
Nikisema kweli basi ndio kweli hiyo.
But I said, I cannot heal anyone,
Lakini nikasema siwezi kumponya mtu yoyote,
no more than Mr. Best or any other man can save anybody.
kama ambavyo huyo Bwana Besi na wengine hawawezi kumuokoa mtu yoyote.
37, he says, I said, now the person can't come here
Mstari wa 37 nikasema mtu hawezi kuja hapa
without God telling me what's on his heart
bila Mungu kumwambia kilichoko moyoni mwake na kila alichofanya na mambo ya maisha yake.
and what he has done and the things of his life. I have a question.
Nina swali hapa.
Why didn't Reverend Best come?
Kwa nini yule Bwana Besi hakuja pale?
You hear what Brother Branham is saying?
Ndugu Branham anasema,
You can't come here without me knowing what is in your life.
Nabii anasema hakuna, huwezi kuja mbele yangu hapa bila mimi kujua yanayoendelea maishani mwako.
Why didn't Best come and say, tell everybody what's in my life?
Kwa nini Besti sasa hakutokea?
Na akamwambia kwamba hebu basi waambie yote yaliyoko maishani mwangu.
He knew better.
Alikuwa Best anajua vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
38. He says, if I said, if,
38 nikasema,
okay.
akanaruka
Let's go to 39.
para ya 39 naruka.
We're trying to skip some other things. Oh, I never forget it.
Lo, sitasahau jambo hilo.
So Brother Branham is testified about the angel.
Ndugu Branham sasa anazungumza habari za malaika.
He says, I never forget it.
Sitasahau jambo hilo.
And about that time,
Na wakati huo huo mbingu iliachilia,
heaven let loose. And they came, there he came,
na hapo akaja
coming down all over me.
akishuka kote kote kunizunguka.
Shoo.
Shu.
Everyone sit down.
Kila mtu akakaa chini.
Can you say amen?
Naweza kusema amen.
While Brother Branham was on the podium,
Wakati ndugu Branham aliposimama jukwani, aliponena habari za malaika,
when he spoke about the angel, the presence of God came down in that meeting.
uwepo wa Mungu ukashuka kwenye ule mkutano.
Nobody needed to tell anybody to sit down.
Hakuna mtu yoyote aliyewaambia watu wakae chini.
He says, everybody sit still.
Kila mtu akakaa kimya.
Hallelujah.
Amen.
And the man who had taken the pictures of Mr. Best,
Na yule jamaa aliyekuwa anapiga picha za Best,
before he knew what he was doing,
kabla hajajua alichokuwa anakifanya,
he just ran down,
akanyanyuka ghafla tu,
ran forward and snapped the picture.
akaja akanipiga picha.
Hallelujah.
Haleluya.
God had testified, and there was no more for me to do.
Mungu alikuwa ameshuhudia, na hapakuwa na chochote cha kwangu mimi kufanya.
Stand still and see the salvation of God.
Kaa kimya, utaona wokovu wa Bwana.
God, Mungu, is going to testify.
Mungu atashuhudia, atakushuhudia wewe.
It's not going to be you. It's not going to be you.
Haitakuwa wewe, itakuwa ni Mungu atakayeshuhudia.
It's going to be God who shall testify. Hallelujah.
Amen.
He says there was no more for me to do.
Akasema mimi sikuwa na cha kufanya tena.
I said, thank you, Father.
Nikasema asante Baba.
I walked off the platform.
Nikatoka pale jukwani.
Everybody sit still.
Kila mtu akakaa kimya.
They didn't know what was happening.
Hawakujua kilichofanyika pale.
This man, Mr.
Hawa watu, yule Kipperman ndiye ambaye ni Myahudi wa Kiorthodoksi, na Bwana Ayers ambaye yeye ni Mkatoliki kabisa, alikuwa ameandika kwenye magazeti.
Kipperman, an Orthodox Jew, and Mr. Ayers, a Roman Catholic, he had wrote in the paper. Hallelujah.
Haleluya.
He had wrote in the paper the day before
Alikuwa ameandika kwenye magazeti siku moja kabla,
and said, I was a hypnotizer.
akasema mimi nazubaisha watu wafahamu,
So the one who organized the meeting
kwa sababu yule aliyeandaa mkutano alikuwa mkosoaji,
was a critic. The one who took the picture was a critic.
aliyepiga picha alikuwa mkosoaji.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Calling Brother Branham a hypnotizer.
Akimwita ndugu Branham mtu ambaye anazubaisha watu kwenye upambanuzi.
He says,
Akasema
41.
para ya 41.
Now, okay, let's start from 40. Mr.
Tuanze na
Ayers said, I'm a Catholic.
bwana yule Bwana Ayers akasema mimi Mkatoliki.
He says, I'm taught to believe in such things.
Nimefundishwa kwamba
To believe in such things.
nimefundishwa kuamini katika mambo haya,
But it can only come through the Catholic Church.
lakini yanapaswa tu yawe yametokana na kanisa Katoliki.
So he believes in divine healing, but it must come through the Catholic Church.
Anaamini uponyaji wa kiungu, lakini uwe umepitia kanisa Katoliki.
He says, many of you Catholics in there know that we have been taught that
Anasema wengi wenu katika Katoliki huko mnajua kwamba tumefundishwa mambo haya, kwamba yanapaswa wawe kanisa Katoliki tu.
it had to be the Catholic Church. He went where God told him God does things in mysterious ways.
Alienda mahali ambapo aliambiwa Mungu anafanya mambo katika njia zisizo za kawaida.
You wouldn't have thought he would be born in a manger, but he was.
Usingeweza kuwaza kwamba angezaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini alizaliwa huko.
Now they went in and said, let's fix the pictures
Sasa wakaingia kwenye chumba kile wakasema hebu ngoja tusafishe hizi picha kwa ajili ya Bwana Best.
for Best. And he threw them in the acid.
Basi wakaingiza ile tindikali mle,
6 of them.
picha sita.
And And he shot one of them from that,
Akatoa ya kwanza kutoka pale,
but he just threw it in.
lakini aliitupa tu kule.
So the last one was just the seventh one.
Kwa hiyo ya picha ya mwisho ilikuwa ya saba,
It's an extra one.
ya ziada.
So Mr. Kapperman went upstairs
Sasa Bwana Kapperman akaenda kule ghorofa la juu kwenda kulala kitandani.
to go to bed. And Mr. Best,
Na Bwana Besti,
Mr. Ayers sitting,
Bwana Ayers akiwa amekaa pale, alikuwa anavuta sigara yake.
smoking a cigarette. So these are cigarette smoking critics.
Sasa walikuwa hawa ni wakosoaji wavuta sigara.
And after a while, he went in, he took them out of the acid.
Na baada ya muda kidogo akaingia ndani, akachukua picha kutoka mle kwenye ile tindikali.
So he wants to see what's going on now.
Sasa tunataka tuone kilichotokea.
He has been paid for these pictures.
Huyu jamaa amelipwa kwa ajili ya picha.
The one who paid him is sitting there.
Aliyemlipa picha hiyo, aliyemlipa kwa ajili ya kazi hiyo amekaa pale.
First picture, blank.
Picha ya kwanza tupu.
Second picture, blank.
Picha ya pili hamna kitu.
Third picture, blank.
Picha ya tatu tupu.
Fourth picture, blank.
Picha ya nne tupu pia.
Fifth, blank.
Picha ya sita, tano picha tupu.
Sixth, blank.
Ya sita nayo ni tupu.
He says, and he took the next one out.
Ndipo akatoa iliyofuata sasa.
Which one is the next one?
Inayofuata ndio ipi?
The seventh picture.
Picha ya saba.
He says, and he took out the next one.
Asema akatoa iliyofuata.
And there the angel of the Lord was on the picture.
Na huyo hapo malaika wa Bwana alikuwa kwenye picha.
Hallelujah.
Haleluya.
He says he had a heart attack.
Anasema alipatwa na ugonjwa, alikuwa na ugonjwa wa moyo.
The seventh picture.
Picha hii
When he saw the seventh picture, he had a heart attack.
alipoiona picha hii, alipoona picha hii akapatwa na ugonjwa wa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
This picture,
Picha hii, you can put it there. Unaweza kuiweka.
put the picture there, brother.
Iweke hayo hiyo picha hapo.
Huh? This picture caused a heart attack.
Picha hii ilisababisha ugonjwa wa moyo.
Who was the angel of the Lord was in the picture.
Malaika wa Bwana is there, ambaye alikuwa kwenye hiyo picha.
This picture, the first time ever when a man looked upon it,
Hii picha mara ya kwanza wakati the first time,
when a man looked upon it,
mara ya kwanza binadamu alipoitazama alipatwa na ugonjwa wa moyo.
he had a heart attack. God had testified.
Mungu alikuwa ameshuhudia.
If you are a critic, you can have a heart attack.
Kama wewe ni mkosoaji utapatwa na ugonjwa wa moyo.
Ah, brother, if you are a critic, you can have a heart attack.
Ndugu, kama wewe ni mkosoaji utapatwa na ugonjwa wa moyo.
This is a dangerous picture.
Hii ni picha hatari sana.
Brother Branham says, a man spoke against the picture
Ndugu Branham anasema jamaa mmoja alinena kinyume na picha hiyo ya nguzo ya moto,
of the pillar of fire, and he blasphemed the Holy Ghost.
akakufuru Roho Mtakatifu.
Maybe you didn't get that. I'm saying to speak against this is,
Hamjaipata, hamjaipata. Kunena kinyume ya hii picha,
the Bible says, of all other sins,
Biblia inasema katika dhambi zote unaweza ukasamehewa, lakini kukufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha.
you can be forgiven. But to blaspheme the Holy Ghost, there is no forgiveness. And Brother Branham says, a man spoke against this picture and he crossed the line.
Ndugu Branham anasema jamaa mmoja alinena kinyume cha picha hii akavuka mstari wa rehema.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you fine, Brother John? Are you fine? You're still fine? Okay, good. It says, they tried to get him to Rice Hotel.
Sawa, akasema
To get him to Rice Hotel.
wakajaribu kumpeleka kule kwenye hoteli alikokuwa Branham.
Why do they need to bring him to Rice Hotel?
Kwa nini walimpeleka kwenye hoteli alikokuwa nabii?
Isn't you don't believe in divine healing?
Sasa mlisema muamini uponyaji wa kiungu, mpelekeni hospitali.
Take the man to the hospital. Listen.
Sikia.
And the guards didn't allow them to get in.
Na wale walinzi wa hotelini wakamzuia yule jamaa asiingie kule.
Remember, there was policemen there.
Kumbuka kulikuwa na polisi hotelini pale.
I said, you are not getting in?
Wakamwambia hauwezi kuingia hapa.
Brother Branham is resting.
Ndugu Branham amepumzika.
And then quickly referred it.
Na ghafla quickly
Referred it.
akarejelea hiyo.
And down there and sent it away
Na chini kule akaituma
at 11 o'clock that night
saa last at night, saa 5 ya usiku,
to Washington, D.C.
wakaipeleka Washington, mji wa Washington kule.
Your friend has just had a heart attack.
Jamaa yenu amepatwa tu na ugonjwa wa moyo.
You are not even worried whether he's going to survive that heart attack or not.
Sasa hamna hata wasiwasi kama ataponywa na ugonjwa wa moyo au la.
You have 11 o'clock.
Saa 5 ya usiku
You say, I can't sleep in the same room with this picture.
kasema mimi siwezi kulala chumbani nikiwa na picha hii.
I must send it to Washington,
Akaipeleka jiji la Washington, Marekani huko.
D.C. And in Washington, D.C.,
Na huko Washington DC
he says in Houston, it was sent back to Houston.
ikapelekwa tena huko Houston
And it was given into the hands of George J.
na ikakabidhiwa mikononi mwa George J.
Lacey,
Lacey
the best examiner in the United States.
ambaye ni ndio mkaguzi aliye bora kuliko wote Marekani.
Let's pause here. Let's pause here.
Hebu ngoja tusimamie hapo.
This was not given to some guy who is fixing cars under a tree.
Huyu hiyo picha hakupewa jamaa fundi magari, fundi makanika.
Best examiner
Lakini yule mkaguzi, mchunguzi aliye bora kule nchini Marekani
in the United States, ex-FBI.
ambaye alikuwa yuko kwenye kitengo cha FBI.
Are you hearing me?
Amen.
And he kept it.
Na akaihifadhi.
He was a hard-boiled man.
Alikuwa ni jamaa ambaye hard boiled.
And hard-boiled is like a hard-headed man.
Alikuwa ni jamaa ambaye ni mgumu sana,
And he was working in the Shell building. It's just down there.
na alikuwa anafanya kwenye jengo hilo
Which is a building that works with a questionable, which examines questionable documents.
ambalo ni kitengo kinachohusika na kukagua nyaraka ambazo zina utata.
He just came from California on a half a million dollar case.
Alikuwa ndiye ametoka huko California kwenye kesi ambayo ilikuwa half dollar,
Half a million dollar case?
kesi ambayo iligharimu dola nusu milioni, ambayo ni
So this is not a cheap brother.
sasa huyo jamaa sio jamaa mrahisi rahisi huyo.
This is a man who's coming from a half a million dollar case.
Huyo jamaa anatoka kwenye kesi iliyogharimu nusu milioni dola.
So it's not somebody who is broke,
Kwa sio mtu ambaye ni ana njaa,
who is just going to say, ah.
ambaye ataangalia picha na kusema hapana.
No, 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 no. Best examine.
Jamaa ambaye ni mkaguzi bora kuliko wote, ambaye ni mtu wa kitengo cha FBI, ambaye yuko kwenye jengo maalum
Ex-FBI, works in Shell building, he has just made half a million.
na ametoka kwenye kesi ya nusu milioni dola.
And he looked at the picture and he said, I will work on this one.
Alipoitazama ile picha akasema nitaifanyia kazi hii.
He says, he kept the picture for 2 days.
Akasema akahifadhi picha kwa siku 2
And he sent word and said,
na akasema vema,
we'll give the reading on it
tutawapatia majibu kuhusu hiyo
and let you know about it on 2 o'clock
na tutawajulisha habari zake saa 8 ya mchana.
on the following afternoon on the third day.
Sasa kwenye siku ya tatu mchana,
On the third day,
kwenye siku ya tatu mchana
I will announce about the picture.
nitatoa tangazo kuhusu hiyo picha
And I will announce at 2 o'clock.
na nitaitangaza saa 8 mchana.
And Brother Branham says, in 1963,
Ndugu Branham anasema mwaka 1963
in the 7th month of July, preaching Christ is the mystery of God revealed.
katika mwezi wa 7, wakati anahubiri Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, anasema ni saa 8 mchana.
He says it's 2 o'clock, the end of the second pull.
Huu mwisho wa mvuto wa pili.
The third pull is at hand.
Mvuto wa tatu huu hapa umeanza.
I believe this man
Naamini kwanza kwamba mtu huyu
was saying this under inspiration,
alikuwa ananena mambo hayo kwa uvuvio,
but yet he didn't know. Yet he didn't know.
lakini yeye hakujua.
Amen.
Amen.
God does that.
Mungu ana hiyo pia.
Yes, sir.
Amen.
He says, men of the people gathered around.
Sema watu wengi wakakusanyika siku hiyo,
The writers, the Colliers, the Times, these are newspapers.
Waandishi wa habari wa magazeti mbalimbali
And he came out.
wakaja.
He's kind of a red-headed fellow.
Unajua yeye ni jamaa mmoja ana kichwa fulani ready, ana kichwa fulani, kichwa kigumu kweli jamaa yule.
Red-headed. Very hard-broiled.
Jamaa ambaye yani ni sio mtu, ni mtu mtata sana.
He walked out sarcastic
Alitoka huko,
and looked at, I looked at him
akitoka huko yani uso wake amekaza sana, nikamwangalia
and looked like his face had tendered up a little bit.
na nikaona kama sura yake kidogo
He says, whose name is Reverend Branham?
imekuwa ya kuvutia. Akasema, humu kwenye jengo ni nani anaitwa kwa jina la Kasisi Branham?
So here now is Reverend Best,
Sasa hapo kulikuwa na Kasisi Best mkosoaji, yule mpiga picha Ayers mkosoaji, Bwana Kipperman mkosoaji, wale wa magazeti nao ni wakosoaji, gazeti la Times nao wakosoaji, gazeti la Life nao wakosoaji.
critic, Mr. Ayers, critic, Mr. Kipperman, critic, Colliers newspaper is a critic, Times newspaper is a critic, Life newspaper is a critic. Brother Branham says the picture before it goes into the Hall of Fame,
Ndugu Branham anasema kabla picha yoyote
it must go through the Hall of Critics.
kabla picha yoyote kwenda kwenye jumba la kumbukumbu lazima ipitishwe kwanza kwenye jumba la kukosolewa.
So here stands the man, he says, who is Branham?
Kwa akasema hapa ni nani anaitwa Branham?
Brother Branham stand up.
Ndugu Branham akasimama akasema ni mimi hapa bwana.
He says, it's mine, sir. He says, stand up on your feet.
Sema hivi, simama mara moja hapa.
He says, I stood up.
Sema nimesimama bwana.
And I believe the Holy Ghost came upon that man.
Naamini Roho Mtakatifu alimshukia yule jamaa.
He didn't know what he was talking.
Hakujua anazungumzia nini.
The spirit of prophecy came upon Mr.
Roho ya unabii ikaja juu ya Bwana Lesi.
Lacy. He says, Reverend Branham,
Akasema, Kasisi Branham, moja ya siku hizi
one of these days, you are going to pass off like any mortal do.
utapita duniani hapa kama mwanadamu yote anayepatikana na mauti.
Brother Branham says, I'm aware of that, sir.
Ndugu Branham akasema hilo nalijua Bwana.
And he said, but
Akasema lakini
as long as there is a Christian civilization,
ili mradi tu kutaendelea kuwepo na ustaarabu wa Wakristo, hakuna picha,
your picture shall never die.
picha yako hii haitakufa.
Hallelujah. He says it's the first time
Akasema ndiyo mara ya kwanza
in the world's history
katika historia ya ulimwengu
that a supernatural being
kwamba kiumbe cha kimbinguni
was ever photographed.
kiliwahi kupigwa picha.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Amen.
First time in the history of man for a photograph of a supernatural being ever to be photographed.
Mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu picha ya kiumbe cha kimbinguni kupigwa.
And he said, it was a supernatural being
Naye akasema ilikuwa ni kiumbe cha kimbinguni ambacho kilipigwa picha.
that's been shot. It was not Brother Branham that was being taken a picture.
Hakuwa ndugu Branham ambaye alikuwa anapigwa picha hapa.
It was a supernatural being.
Ilikuwa ni kiumbe cha kimbinguni ndio kinapigwa picha.
Brother Branham was close
Ndugu Branham alikuwa tu yuko karibu nayo tu
when the supernatural being was being photographed.
wakati hicho cha kimbinguni kinapigwa picha.
Hey, hey, hey. If you see us with these pictures, if you see us with these pictures,
If you unapotuona tuna picha hizi, sio kwamba tu wa kidini, tunajua zinamaanisha nini.
we are not being religious. We know what they mean. If you live long enough,
Kama utaishi muda wa kutosha,
Brother Branham, you shall die.
wewe ndugu Branham utakufa.
But as long as there is a Christian civilization,
Lakini mradi tu wa Kristo ataendelea kuwepo duniani, picha hii itaendelea kuishi.
this picture will live on. Brother Branham died in 1965.
Ndugu Branham alikufa mwaka 1965.
2022,
2022 picha hii bado hii hai.
this picture is still alive. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
Are you hearing me?
Hivi mnanisikia?
Are you hearing me?
Mnanisikia?
There's a brother in South Africa, a pastor, was falsely accused
Kuna ndugu Afrika Kusini, ni mchungaji, alikuwa ameshtakiwa kwa uongo,
and he was sent into prison.
akapelekwa jela.
And when he went into prison, we started giving him spoken words.
Alipofungwa jela, tukaanza kumpa jumbe za nabii, ujumbe.
So the saints would send spoken words, and he started testifying in the prison.
Kwa hiyo wakati natuma jumbe zile, akaanza kushuhudia kwenye gereza.
His name was Brother Babes.
Alikuwa anaitwa Brother Babes.
Babes. Now, Brother Babes being in prison, he gave a man the church age book.
Sasa ndugu Babes akiwa jela akakutana na mtu na akampa mtu kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa.
He was now called the pastor in the prison.
Alikuwa sasa ni mchungaji kwenye gereza.
So the man was reading the book.
Sasa jamaa akawa anasoma kile kitabu.
And then some of the things he was understanding, some of the things he was not.
Baadhi ya vitu anaelewa, vingine haelewi.
And then he started browsing through the book.
Akaanza kupitia kile kitabu sasa.
And then he got to the back of the book.
Akaenda sasa nyuma kitabu.
The old church age books
Vitabu vya Nyakati Saba za zamani vilikuwa na picha ya nguzo ya moto.
had a picture of the pillar of fire. So he got to where the picture of the pillar of fire was.
Akaenda mahali ile nguzo ya moto ilipo.
He had a back problem.
Alikuwa na tatizo la mgongo.
His back was crooked.
Mgongo wake ulikuwa umepinda.
When he opened that page,
Alipofungua ule ukurasa,
the light on the picture
nuru kutoka kwenye hiyo picha ikaanza kutetemeka.
started vibrating. And he closed the book.
Akafunga kitabu.
And he says, hey, something is wrong with the book.
Sema, hiki kitabu kina matatizo hiki.
And he went back again.
Akaenda kufungua.
And he opened the book.
Kafungua tena.
And the light started moving again.
Kaona nuru kaanza kutetemeka tena.
He closed the book. He thought something was wrong with him.
Akafunga tena. Sema kuna shida kwake.
He took a little sleep.
Akalala kidogo.
He got up.
Akaamka.
He went to the book again.
Akafungua kitabu tena.
The light was moving.
Nuru inatembea.
He closed the book. He says, I'm taking the book to the person who gave me.
Akafunga kitabu. Asema narudisha hiki kitabu.
Something is wrong with this book.
Kuna kitabu kina shida hiki.
He says, Mfundisi, it's moving.
Asema hiki kinatembea, inatembea hii.
It's moving. He says, what is moving? He says, that thing, that thing in the book
Inatembea nini kinatembea? Asema kile kitu kule ndani kinatembea kwenye kitabu.
is moving.
Inatembea.
He said, what thing?
Sema kitu gani?
They opened the book.
Wakafungua.
The light left the picture, went to the back of the man, straightened his back, went back to the picture.
Nuru ile ikatoka kwenye picha, ikaenda kwenye mgongo wa mtu, ikaunyosha, ikarudi.
Hey, hey, that light
Hiyo nuru, nuru hiyo iko hapa.
is here. That pillar of fire.
Hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He can straighten your back.
Anaweza kunyosha mgongo wako.
He can go home and solve your problems.
Unaweza kwenda nyumbani na akamaliza matatizo yako.
George J. Lacy
George J. Lacy
says the mechanical eye of a camera does not take psychology.
akasema jicho la mekaniko la kamera haliwezi kupiga picha saikolojia.
This message is not psychology.
Ujumbe huu sio saikolojia.
This message is a living reality.
Huu ujumbe ni kitu halisi kinachoishi.
There was a brother in our church.
Kulikuwa na ndugu kanisani,
There was a brother, Brother Jacob, in our church.
ndugu Jacob kanisani.
He said, I always wondered why in our church we put this picture.
Nilishangaa kwa nini kila wakati tunaweka picha hii kanisani.
He says, I had loved the message, but I wondered why the picture of a man.
Nilipenda ujumbe, lakini kwa nawashangaa kwa nini picha ya mwanadamu.
And one day, in the rurals,
Siku moja akiwa kijijini huko ambapo hakuna nuru, alikuwa anatembea gizani, akaona hiyo nuru mbele yake.
where there's no lights, he was walking in the darkness, and he saw this light in front of him. And he says, Lord, I was doubting you all this time.
Asema, Bwana, nilikuwa nakutilia shaka muda wote, sasa nakuamini.
Now I believe you. And that light came to him, and it went inside of his jacket.
Na hiyo nuru ikaja ikaingia kwenye jacket, akafunga jacket.
And he closed the jacket like this. He says, while the jacket was closed, you could see the light from the outside.
Akasema wakati jacket imefungwa, alikuwa anaona nuru inatokeza kwa nje.
He said, I started walking home in the darkness, but walking with the picture, with the light.
Nikaanza kutembea kwenda nyumbani gizani, lakini na nuru inanimulikia kutoka kwenye.
He says, I walked, and he thought about it.
Akaanza kuwazia, sasa nataka niwaambie watu kuhusu hii.
He says, I want to tell people about this, but if I tell them, they are going to doubt me.
Hivi nikiwaambia wataamini?
He says, Lord, stay with me until I get home.
Akasema, Bwana, baki na mimi mpaka nifike nyumbani.
When he arrived home, his sister was there.
Alipofika nyumbani, dada yake alikuwa pale.
He said, Sisi, I brought the pillar of fire.
Akasema, dada, nimekuja na nguzo ya moto.
And the sister said, what do you mean?
Dada akasema nini?
He says, look at him.
Hii hapa.
And the light left his jacket.
Nuru ikatoka.
The light left his jacket
Nuru ikatoka kwenye jacket ikawa hewani.
and it was in the air. And they started praising, worshiping God, worshiping God,
Wakaanza kusifu, wakamwabudu Mungu, wakamwabudu Bwana,
until the light faded away.
na ile ikatoweka.
I want to tell you, Tanzania, Dar es Salaam, the pillar of fire is here with us.
Nataka nikwambie, Tanzania, Dar es Salaam, nguzo ya moto iko pamoja nasi hapa.
The pillar of fire is in this church, is in this tabernacle, is in these meetings.
Nguzo ya moto iko kwenye kanisa hili, yuko hapa maskanini, yuko kwenye mkutano hii, yuko hapa, yuko hapa.
He is here. He is here. Hallelujah.
Haleluya.
And Brother George J. Lacy said to Brother Branham, here is your picture.
Na ndugu George J. Lacy akamwambia ndugu Branham, picha yako hii hapa.
Brother Branham said, no, sir, it's not my picture.
Ndugu Branham akasema, hapana bwana, hiyo picha sio ya kwangu.
If ever I hear you saying, this picture is the picture of Brother Branham,
Kama nitakusikia kila wakati unasema hii ni picha ya ndugu Branham, wewe, wewe, wewe,
you, wewe, it's not the picture of Brother Branham.
hii siyo picha ya ndugu Branham.
Brother Branham rejected it.
Branham mwenyewe alikataa kwamba si yake.
He says, it's not my picture.
Anasema sio ya picha yangu.
He says it's the picture of the supernatural being.
Anasema ni picha ya kiumbe cha mbinguni.
And J. Lacy, he says, you can make 100,000
J. Lacy akamwambia hapo unaweza kutengeneza hela madola hapa kwenye hii negative peke yake.
just from this negative. And Brother Branham says, I will not have it.
Nabii akasema sitakuwa nayo mimi.
J. Lacy said, you can change the money and feed the poor.
Na akamwambia wewe tengeneza pesa ulishe maskini.
Brother Branham says, no.
Nabii akasema hapana.
He says, do me a favor.
Asema nifanyie jambo moja tu.
I will not take the picture.
Mimi sitachukua picha.
It's not my picture.
Sio picha yangu.
It is his picture.
Ni picha yake.
But do me a favor.
Lakini nisaidie kitu kimoja.
Can you sign on the picture?
Hebu unaweza kunitia sahihi kwenye picha hiyo
And then take it to the FBI.
na upeleke kule FBI,
And take it to Washington, D.C.
wapeleke jiji la Washington DC,
And make sure that the copyright on the picture
mhakikishe kwamba ule hatimiliki ya hiyo picha
would be so little that it can be accessed by the poor people.
iwe kwa gharama ndogo sana kiasi kwamba watu maskini waweze kupata picha hiyo.
And George J. Lacy took the picture
Na George J. Lacy akachukua hiyo picha akaandika pale kwenye picha,
and he wrote on the picture, first supernatural being
kiumbe cha kwanza cha kimbinguni kilichowahi kupigwa picha
ever to be photographed, signed George J. Lacy,
nimesaini mimi George J. Lacy, mkaguzi wa FBI,
ex-FBI, examiner of questionable documents.
mimi ambaye nakaguaga nyaraka zenye utata.
And he writes, Brother Branham,
Akaandika, ndugu Branham,
you may not live long enough.
hutaishi, unaweza usiishi muda mrefu sana, unaweza ukafariki kama mtu mwingine yote,
You may die like any mortal. But as long as there's a church in Kipawa,
lakini madam tu kutakuwa na kanisa Kipawa,
as long as there's a bride in Africa,
madam tu kutakuwa na bibi harusi Afrika, hii nguzo ya moto itaendelea kuishi.
this pillar of fire shall live on. I am here because of the pillar of fire.
Niko hapa kwa sababu ya nguzo ya moto.
The Bible said, when they got to the Red Sea,
Biblia inasema walipofika bahari ya Shamu, nguzo ya moto ilienda pale kwenye bahari.
the pillar of fire moved from before them and it went behind them.
Ilitoka mbele ikaenda nyuma.
It was the first time ever the pillar of fire went behind them.
Ilikuwa mara ya kwanza nguzo ya moto kutoka mbele na kwenda nyuma.
I believe that people were complaining
Naamini watu walikuwa wanalalamika, sema sasa sisi nguzo ya moto hatuioni.
to say we don't see the pillar of fire. But I've got news for you.
Lakini na habari njema kwa ajili yako, usipoiona nguzo ya moto mbele yako, ujue kwamba iko inashughulikia Wamisri nyuma.
When you don't see the pillar of fire in front of you, you must know it's dealing with the Egyptians that are behind you. Hallelujah. Oh, glory to God. He is moving now. He is moving now to deal with your Egyptians, to deal with your sickness, to deal with your sickness, to deal with your trouble.
Anatembea sasa, anatembea sasa kushughulikia Wamisri wako, kushughulikia magonjwa yako, kushughulikia matatizo yako.
The pillar of fire is here to silence the critics.
Nguzo ya moto iko hapa kunyamazisha wakosoaji.
Mungu ambariki sana.
Mungu awabariki sana.
Mungu ambariki sana.
Mungu awabariki.
Mungu ambariki sana.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you, Pastor.